Sisi tunachojua ni kwamba msafara wa mgombea urais uko kwenye mkoa wa Mara na masuala mengine ni ya kimaadili.
Zungumziaje hatua hii?
Kama kuna mtu analalamika kwamba Lissu amepita sehemu ambayo siyo yake, angepeleka barua kwenye kamati ya maadili. Tunakuja tunatumia nguvu. Mimi nimeongea na OCD, mimi mwenyewe nimefika hapa nikaongea na OCD kumuomba. Wakati mwingine tutumie busara kwamba hapa kuna wananchi wengi, kwa kuwa yeye anahitaji kumsalimia mzee Christopher na anaenda Nyamongo, basi mruhusuni apite. Akaniruhusu kwamba sawa. Wakati wameondoka wanaenda kupiga mabomu, wanaumiza watu, sio jambo zuri. Na kwa kweli hizi ni kampeni tunafanya, hatuna ugomvi na jeshi la polisi. Tunaomba sana polisi inapobidi watumie busara jamani, wasiumize watu.
Majina yako?
Mimi naitwa Mwalimu Chacha Heche.
Ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki. Hata mimi niko choose, chagua tufanye nini? Aidha twende stand tukafanya mkutano tuondoke zetu au tuendelee. Whatever, hapana, wewe usimamie ratiba yako. Kama una malalamiko, sikiliza nikwambie. Kama una malalamiko, jamani tumekuta wangapi hapa? Kama una malalamiko, peleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.